Mtazamaji wa Simamia TV, unaweza kuona kama ni kitu kinatembea hapa. Nimeambiwa kwamba haya ni madhabahu. Nakutana na mtumishi wa Mungu, amenifahamisha kwamba anaitwa ni Mwinjilisti Amos kutoka hapa katika wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga. Tufahamishe juu ya shughuli zako.
Mimi ni mwinjilisti na pia ni mwimbaji. Pia nina huduma nne, huduma nyingine ya walimu wanapeleka semina makanisa mbalimbali. Pia huduma nyingine ni ya utume, huwa nahubiri injili katika ulimwengu wote. Injili ifike ili mataifa yote wapate kuisikia.
Tunaona baadhi ya zana za muziki ambazo zimetengenezwa kienyeji kidogo, na pengine hizi ndo zinazokusupport katika uinjilishaji.
Pia ni mwimbaji na ninamtukuza Bwana kwa chombo cha nyuzi moja. Katika Zaburi 150 nasema msifuni Bwana kwa vinanda na vinubi, kwa matari na kucheza kwa zeze na firimbi. Kwa hiyo
Hiyo ni kinanda na kinubi.
Hii ndio inaitwa zeze.
Piga tuone.
Yesu ni muweza, anaweza yote. Ukimwamini huyu Yesu hakika utakuwa salama. Yesu ni muweza, anaweza yote. Ukimwamini huyu Yesu hakika utakuwa salama. Yesu ni muweza, anaweza yote. Ukimwamini huyu Yesu hakika utakuwa salama. Hakika utakuwa salama. Hakika utakuwa salama.
Inatosha, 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 inatosha. Tufahamishe changamoto ambazo unakutana nazo kwenye shughuli zako, kwa sababu unatembea umbali mrefu na madhabahu ni ya kutembea.
Changamoto ni nyingi sana, mara kudharauliwa, kuona kama umechanganikiwa, kuitwa mwenda wazimu, yani changamoto nyingi sana, mara kubezwa, kuona kama umeshachanganikiwa.
Sasa unatumia mbinu gani kukabiliana na changamoto hizo za kubezwa, kudharauliwa?
Kama kuna neno moja inasema kwamba lihubiri neno uwe tayari wakati wa kufaa na wakati usio kufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu na mafundisho yote, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia wazao wenyewe. Lakini kuna neno moja inasema kwamba kule mwishoni kwamba vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako.
Mko watu wawili hapa, mko watu wawili hapa. Mama yeye ni nani?
Huyu mama ni mchungaji kutoka hapo Rugera, hapo ndipo nilipo.
Msaidizi wako. Basi tunakutakia kila laheri na endeleza neno la Mungu.
Amina sana, mbarikiwe pia na wenyewe.
Na pengine mchungaji hapa unaweza kuwa na jambo.
Jambo mimi.
Jitambulishe kwanza jina.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Lisa. Nampenda sana Bwana. Aliposema ya kwamba katika Luka 16, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa mataifa wote. Kwa hiyo hata sasa tunatangaza Injili. Hata mimi pia ndiye mwinjilisti wangu huyu hapa, nami ndiye mchungaji wake, nahubiri Injili kwa staili hii ya kutembea ili watu wapate kupona. Wote tuwe nia moja na tuwe na dhumuni moja, tuende kwa Baba. Amen.
Asanteni sana.
Amina.
Mtazamaji wa Simamia TV, kutoka katika madhabahu inayotembea, vyombo vya muziki vinavyoonekana, lakini pia megaphone ama kipaza sauti kutoka kwa mchungaji pamoja na mwinjilisti wake. Mimi naitwa Juventus Juvenari.